Kwa hiyo hapa tumekutana kwa ajili ya shughuli moja tu kubwa. Kuna kitu kinaitwa Generation Equality Forum, jukwaa la usawa wa kizazi kipya. Sasa hii Generation Equality Forum ni jukwaa la kimataifa lenye lengo la kuleta msukumo mpya katika masuala ya usawa wa kijinsia. The global initiatives which seeks to accelerate the agenda for gender equality. Na hii agenda ilizinduliwa March kule Mexico na kilele chake kitakuwa kule Paris mwaka huu, kule Paris Ufaransa, tarehe 30 Juni mpaka tarehe 2 Julai 2021. Sasa hili jukwaa kazi yake kubwa kama nilivyosema ni kuhimiza mabadiliko makubwa, mabadiliko ambayo yataleta usawa wa kijinsia na mabadiliko ambayo yatadumu vizazi hata vizazi. Je, hii Generation Equality au jukwaa la usawa wa kizazi, usawa wa vizazi ni kitu kipya? Unaweza kusema ni jambo jipya kwa sababu ya msukumo mpya, lakini kimsingi imejengwa katika jitihada ambazo zilianza katika mkutano wa Beijing miaka 25 iliyopita. Kupitia misingi hiyo iliyowekwa miaka 25 iliyopita kule kwenye mkutano wa nne wa wanawake Beijing, kuna mambo mengi yalifanyika, lakini changamoto bado zipo. Kwa hiyo Generation Equality inakuja kuleta msukumo mpya ili kuleta usawa wa kijinsia. Na majadiliano au hii Generation Equality Forum imejikita katika maeneo makubwa sita. Kuna eneo la ukatili wa kijinsia, haki za kiuchumi, haki za afya na uzazi, mabadiliko ya tabia ya nchi, teknolojia na ubunifu na eneo la uongozi. Sisi kwetu, kama mlimsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipozungumza tarehe 8 mwezi huu kule Dodoma, wakati anazungumza na wanawake, alizungumza kwamba yeye aliomba na amekubali kuwa champion wa eneo hilo la haki za kiuchumi, economic justice and rights. Naomba ninukuu maneno aliyoyasema. Alisema hivi: napenda kuwaarifu kuwa wakati wa mkutano wa Afrika na Ufaransa uliofanyika hivi karibuni, nilipewa heshima ya kuchagua eneo moja la kumjenga mwanamke ili kulisimamia, yani kuwa champion. Nimeamua kuchagua eneo la haki za kiuchumi, yani economic justice and rights. Hii inatokana na kutambua kuwa uwezeshaji wanawake kiuchumi ni nguzo muhimu katika kuleta usawa wa kijinsia. Hivyo basi, nawaomba wadau tushirikiane katika hilo. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Rais aliyosema kule Dodoma. What I'm trying to say is, or to remind people here is, we are here basically because of what is referred as Generation Equality Forum agenda. And this agenda seeks, as I said, to accelerate efforts toward gender equality. And the good thing is, Her Excellency President Samia Suluhu Hassan herself, when she was talking with women on 8th of June this year in Dodoma, she categorically mentioned that she is accepted to be the champion of gender equality, but particularly through the theme of economic justice and rights. Mheshimiwa Rais aliishia akasema, hakuishia hapo, alisema anaomba wadau wote tushirikiane, tumsaidie. Her Excellency requests that we all, in all different capacities, different actors, to support her in these initiatives.
In her role as a champion of economic justice and rights for women. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nawashukuru sana kwamba mmeamua kuja hapa, kwa sababu nathamini hilo, ili kwa pamoja tuone mambo ambayo kama nchi tunaweza tukajicommit. Mheshimiwa Rais amejicommit, lakini ni nchi imejicommit, si ndio? Sasa kama nchi sisi wote in our different capacities, and I'm happy here that we are coming from different capacities. We have people from government, we have people from civil society sector, we have people from diplomatic missions. We have everybody here, yeah? We have everybody who has a role in these issues, on these matters. We have people from the private sector. Safi kabisa. Now, kazi yetu ni kuona mambo ambayo tunakubaliana kuyaweka kama nchi, basi yawe ni mambo ambayo kweli yataleta mabadiliko makubwa kwenye eneo la usawa wa kijinsia. Kwenye nukuu ambayo nimeisema, from the quotation I just from the quotation of Her Excellency's speech, we can deduce three things, mambo makubwa matatu. Moja, kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa miongoni mwa viongozi wa kundi la utekelezaji wa masuala ya haki za wanawake za kiuchumi. That Her Excellency has agreed to be the champion of women economic justice and rights action coalition group. So that is one. Hiyo ni moja. Lakini ya pili ni kwamba ni dhamana kubwa ambayo tumepewa na ni jukumu letu wote kuona kuwa tunaibeba na kuitekeleza dhamana hiyo. That this role comes with a huge responsibility, and that is our joint responsibility as actors, as partners, as players in this area. Na la tatu ni kwamba ili jukumu la wadau wote is a multi-sector or multi-stakeholder role. So it's not the role of the government alone. Of course, yes, the government has a role. Serikali ina jukumu lake. Lakini sio serikali peke yake. Sio jukumu la wanawake peke yake. Sio jukumu la NGO au la sekta binafsi peke yake. Ni jukumu la wadau mbalimbali. Hivyo ninawaomba wadau, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tushirikiane wote, na sisi tulioko hapa tushirikiane katika kutekeleza jukumu hili, na kwa kuanzia leo tuhakikishe kwamba tunakuja na mapendekezo ya hizo commitments, ahadi muhimu zile ambazo sasa ndio tutazipendekeza ziwe ndio ahadi za nchi. Aidha, katika mkutano huo Mheshimiwa Rais aliomba wadau mbalimbali kuchambua hali halisi, situation analysis. The commitments which you are going to make should be drawn from the real situation on the ground. What are the challenges on the ground? And how can we mitigate them? Changamoto ni zipi na tutazitatua namna gani? Normally, because we're talking about economic rights, economic justice, women will say, maybe shida ni masoko, market, au shida ni mitaji, au shida sijui ni skill set, ujuzi. Tunafanyaje sasa kujibu hayo yote? Kwa hiyo ninafurahi kama nilivyosema kwamba wote tumeitikia wito wetu ili tuweze kuja kujadiliana na kukubaliana juu ya mwelekeo wetu kwenye eneo hilo. Nafurahi zaidi kwa sababu marafiki zetu mpo hapa. Marafiki zetu, nianze na wale ambao ni commitment makers, wamejue na wenyewe wameweka ahadi kama ya kwetu eneo hili la uchumi, haki za kiuchumi.